Kwa kusema kweli, changamoto za sasa na nilizozipitia mimi, hizi za sasa kidogo zimepoa, kwa sababu kwa upande wangu changamoto ya kwanza nilianza siku aliokamatwa Maalim Seif. Siku aliokamatwa Maalim Seif huku Unguja, mimi nikaanza kukamatwa kule Pemba, na siku ya pili wakaja kunisachi. Kwa hivyo ukiangalia kidogo harakati za hivi sasa zimetulia kidogo, na watoto wetu wana nafasi nzuri ya kuicheza siasa. Mara ya pili nilikamatwa tena na askari wakati niko Mtuhaliwa, sijui nadhani itakuwa ni mkoani ile. Nikakamatwa pale nikiwa na wenzangu wale tuliokuwa tunapita pamoja kuwashajiisha wananchi kuchukua kadi. Pale nikakamatwa, na kwa ujasiri mkubwa nilimwambia mwenzangu karatasi tuliokuwa nayo ile, mimi niko mbele, yeye yuko nyuma, nikamwambia Bi Fatma Big G. Kwa hivyo moja kwa moja aligeuza. Tukachukuliwa pale tukapelekwa Uweleni na baadaye tukafikishwa polisi ya mkoani ambayo tulilazwa kwenye seli na wenzangu wote wale. Siku ya pili tukatolewa tena tukaletwa Chake kwa ajili ya kuja kutolewa maelezo. Lakini wakati huo huo tuliwaambia sisi tulikuwa tushakuwa na mkakati wetu kwamba hakuna mtu kutoa maelezo yoyote kwa askari, na tukapanga kwamba tukiulizwa tuseme kwamba maelezo yote tutapeleka mahakamani. Kwa hivyo pale askari wakashindwa na wakatuachia, lakini tuliwaambia kwamba hii ratiba bado inaendelea, msipate tabu, kwa sababu tunajua tuko juu ya haki, tunafanya kitu, hatuvunji sheria na hatutakubali kubanwa banwa tusifanye kazi zetu. Kwa hivyo alilosema pale kwa kunambia mimi nafsi yangu, waliniambia kwamba mama, bora utulie tu wewe, kwa sababu hawa wanachoyo hawa, hivi vyama viwili ni kama wake wenza. Sasa haya mnayofanya nyinyi, hawa wenzenu CCM hawawezi kuyafanya. Kwa hivyo wanatilia fitna, mnakuja mnakamatwa. Maneno hayo anasema askari. Nikamwambia baba, kama ni ukewenza, mbona ukewenza si uadui? Mimi nikifanya hili mwenzangu afanye zaidi ninalolifanya mimi, amvutie mume wetu. Kwa nini sasa ananifanyia uadui? Kwa hivyo askari walicheka kweli kweli. Nikatoka pale, tukatoka. Baadaye siku ya tatu kama tulivyoambia askari, tukaenda tena sehemu ya wapi pale Vikunguni, ambapo pale tulikamatwa tena na askari. Lakini bahati nzuri alipokuja tushamaliza mazungumzo yetu na wananchi hawapo tena, wamechawanyika, tumebakia sisi na wenyeji tu. Wakataka kutuchukua pale, kwa bahati wana kijiji wakafanya fujo pale, wakasema hamwachukui. Alimradi kwa tafrani na askari, watu wakajaa. Baadaye wakasema kama mtawachukua basi wasiingie kwenye gari ya polisi, waingizeni kwenye gari yao na mtawachukua huko mnakowapeleka, nyinyi mtabakia kwa eskoti. Wakati eskoti mpaka tukafika Chake, ambapo tuliwekwa pale mpaka saa 6 za usiku. Kipindi hicho hao waliotoka kijiji, waliokuweko kijijini wamekuja zao polisi kwa mguu, na walioko Chake wakaandamana wakaja zao moja kwa moja mpaka polisi. Ikawa pale sasa ni tafrani, sisi kule tunaomba dua isije ikatokea vita baina ya polisi na askari, mwisho baina ya raia na askari. Mwisho askari walishindwa na waliamua kututoa saa 6 hiyo hiyo ya usiku, Na tukarudishwa majumbani, wakati wa eskoti mpaka majumbani.
Tulilazwa ndani.
Tukio Tulilazwa mpaka saa 6 za usiku. Walitutoa hiyo hiyo saa 6 za usiku kwa fujo la wananchi walioizongea polisi. Tukio jingine ilikuwa ni Sizini. Sizini watu wamekusanyika pale wanatusubiri. Kwa bahati wakaja askari wakavamia pale. Baada ya kuvamia, mimi nilikuwa bado sijafika, nilikwenda kumwangalia yule alopigwa risasi